Serikali inajiandaa katika mambo ya uchaguzi. Tukianza katika ugomvi kama kwenye futboli, sasa na huku tunakokwenda hatujui mambo yatakuwaje. Hapa tuoneshe ustaarabu, watu wa nje ya nchi watuone, wajue kama Zanzibar kuna wastaarabu.
Amani na utulivu, kwa sababu uchaguzi inakuwa ni kipindi kizito kiukweli. Kinachohitajika, nawaambia washabiki wa Zanzibar wenzangu watulie kuhusiana na hilo jambo la hapo mbele.
Kiukweli nchi yetu imekabilia katika swala la uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba tunaomba washabiki wawe watulivu, wawe na amani, hususani kwenye ile mitaa yetu tuwe na amani kabisa ili tuweze kufikisha malengo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika viwanja mbalimbali, wamesema Mwalimu alifanya kazi kubwa ya kusimamia amani na kuunda taifa lenye heshima na umoja. Hivyo ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha amani hiyo inadumu kwa wakati wote.
Ushauri wangu kwa vijana, kwanza wasifanye fujo, wapige kura kwa amani, alafu warudi nyumbani kwa ajili ya kusubiri matokeo. Lakini platform hii pia inahamasisha sana. Hapa huwezi kuona vijana na itikadi zao, wamekuja kwenye burudani na michezo inaunganisha sana vijana. Kwa hiyo wakati tunaelekea uchaguzi mkuu mwezi huu, nawatoa wito kwa vijana wote kuwa na amani, wasifanye fujo, wafuate maelekezo ambayo yanatolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea. Na nafikiri kuna ahadi nyingi zimeahidiwa kwa wanamichezo na vijana kwa ujumla. Pale ambapo kutakuwa na amani, naamini serikali itakuwa inatekeleza yale ambayo wameahidi.
Nashauri vijana wenzangu, yani tusiadaiwe na maneno ya viongozi, kwa sababu kuna watu wapotoshaji sana. Mimi nashauri tukisha kurudi kupiga kura, kila mtu akae majumbani.
Isitokee uvunjifu wa amani katika nini? Tujichanganye tu na wenzetu, tufanye mazoezi, tuondoe makundi ya soko ya msingi hivyo.
Lakini tunashukuru mashindano mazuri. Kama ilivyokuwa aim ya mashindano haya ni kwamba kuzungumzia amani kwa ajili ya uchaguzi unaokuja mbeleni. Kwa hiyo tunashukuru.
Uchaguzi tufuate sera za nchi. Nchi nadhani kila kitu kina mwongozo wake. Unapofika uchaguzi vipi inakuwa? Siku ya uchaguzi, yani kampeni hizi, watu wawe na amani, waende viwanjani kwenye kampeni. Muda umemaliza kampeni, warudi nyumbani. Ikifika siku ya uchaguzi, mtu akapige kura alafu aondoke, arudi, asubiri nini kinachoendelea.
Mimi nawaambia vijana kwamba wasitumike vibaya. Serikali yetu na viongozi wetu wana imani na nchi yao. Kwa hiyo tutunze amani, kwa sababu bila ya amani hakuwezi kufanyika chochote. Kwa hiyo nawashauri, uchaguzi unapita, lakini kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tujitahidini kutunza amani. Amani ndio kila kitu.
Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Asha Haji wa ZBC.